Wanafunzi wengi hujihusisha na masomo tu pasi na kugundua kwamba michezo huenda ikawa ndiyo riziki yao ilipo. Mabingwa wa mwaka jana katika mchezo wa soka ya vyuo Zetech imejaribu kutilia mkazo michezo katika mfumo wao wa elimu na tayari matunda yameanza kuonekana.
Bila shaka safari ya masafa marefu huanza kwa hatua, na hatua hii kwa chuo cha Zetech ilianza takriban miaka 3 iliyopita pale walipoamua kujitosa katika ulingo wa michezo. Miaka miwili baadaye wakatoa taji la soka la vyuo vikuu, na kwa sababu mchovya buyu la asali hachovi mara moja, sasa utamu ule wa asali umesalia magegoni.
Wanafunzi wanapocheza kuna maadili ambayo wakufunzi wanga wanasaidia kuwapata, na kuna wale wanafunzi pengine mwanzoni hawakuwa weledi wa kufuata sheria, discipline na mambo kama hayo, lakini coaches wanatilia mkazo hayo mambo.
Licha ya ufanisi huu, safari haijakuwa nywee kwa wachezaji wa chuo hiki, hususan kwa sababu ya majukumu ya chuo halikadhalika uwanjani.
Kwa sababu ni wanafunzi, lazima kuwe panda shuka saa zingine, lakini vizuri kila saa unawaweka on the right track ili waweze kucheza vizuri.
Baadhi ya wachezaji wao wamepata mwaliko hadi vyuo vya Africa Kusini, na kauli yao ni kwamba wazazi wanafaa kuwaruhusu watoto wao kupiga mbizi nyanja hii pia. Hassan Juma, KTN Michezo.